Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
Okay?
Paula bwana ameweza kuandika bonge la caption kwenye akaunti yake Instagram na tumeona tukusogezee bwana.
Yep. Yeah.
Wanasema Paula kawa moto kweli kweli bwana, baada ya mapenzi yao kuwa wazi sasa hivi kwa Watanzania wote.
Wote hakuna asiyejua.
Kuna asiyejua.
Yaani Tanzania na viunga vyake, yani mikoa mpaka wilaya, tarafa mpaka kata. Yaani kama tunajua sasa hivi Paula ni mpenzi wake Rayvanny na haifichiki.
Kwa asili kawa moto, photoshoot kama zote.
Sasa hivi kama zote, sasa hivi yuko vizuri sana. Wasi wanamshindanisha na mke mwenzi nani aliyekuwa mzazi mwenzie na Rayvanny.
Tunaweza kusema mke mwenzake tu.
Mke mwenzake kirahisi hivi ili watu wajue tu wanashindanisha na mke mwenzake na Fahyvanny
Wanashindanishwa sana bwana, na unaambiwa vita yao haitokuja kuisha kama Zari na Wema Sepetu.
kama Zari na Wema. Okay?
E bwana, kitu ambacho kaweza kukiandika Paula, ameweza kuandika kwamba katika umri wa miaka 16, 17, 18, 19, 20, 21 mpaka 23.
Okay?
Anasema huo umri si rahisi kama ambavyo tunafikiria.
Kwa binadamu kama tunavyofikiria.
Sio rahisi kama tunavyofikiria.
Miaka kuanzia 16, 17, 18, 9, 21 mpaka 23.
16, 17, 18, 19, 20, 21 mpaka 23.
Ni umri mgumu sana huo kulingana na Paula.
Umri mgumu sana. Paula katoto kadogo lakini kanaanza kutupa madini.
Lazima tutajua tu huu mwaka lazima tunyoke. Mtoto mdogo unanipanda kichwani. Huenda kamefanya tafiti.
Unajua umri ndio nitogo ile foolish age.
Ni umri fulani wa kipumbafu.
Umri wa kipumbavu.
Of
Yaani unakuwa na akili za kijinga jinga, ndio maana katoto hata kashikiki.
course hapa. Ndio maana kwa maana yake hata yeye wanaomuongea kwa amewapa sasa kwamba hem jitathmini sasa, utabidi wewe mwenyewe uanze kujiuliza kipindi mimi nimeanza kipindi na miaka fulani, miaka 17 mpaka 23 nilikuwaje?
16, 17, 18, 19, 20 mpaka 23 nilikuwaje?
Ukijikuta uko na tabia kama za Paula au ulikuwa na tabia fulani fulani ambazo za kukela kela, usimtukane Paula.
Usimtukane.
Kwa hiyo amewapa onyo kwamba miaka kuanzia 16 mpaka 23 huu ni umri ambao ni mgumu sana.
Kwanza kabisa amesema huu ni umri wa lose friends.
Okay? Unapoteza marafiki.
Poteza marafiki.
Okay.
Wale wote ambao ulikuwa unawapenda, wale wote ambao walikuwa wanakupenda, unaanza kukosana kwa sababu unaona tabia zao na zako ni vitu tofauti.
Tofauti.
Aidha wewe ndo utabadilika uwe na tabia za kipumbavu, ndio maana ukileta foolish age, au wale ndo watabadilika kuwa na akili za kipumbavu, so mtaanza kupoteza, unaanza kujitenga.
Pumbavu. Okay. Unaanza kujitenga wewe. Okay.
Umeongeza kwamba you make akaendelea kusema kwamba you make mistakes, makosa mengi sana.
Makosa mengi sana sana. Viburi, unajua hapo ndo mtu anakuwa na kiburi, hashauriki, katoka na disco, kaenda yaani kuta kwamba nasikia leo kuna show ya nani, naenda leo, naenda, yaani kila sehemu kinye kataka jaribu kila kitu. Pombe ndo hapo ndo umri ambao mtu anaanza kujaribu na pombe, nasikia na pombe na steam, naomba konyagi, nasikia konyagi ni hatari sana, hebu naomba na mimi nijaribu. Yaani hapo ndo umri wa kujaribu jaribu kutesti vitu.
Lakini vile vile anasema kwamba katika huo umri you fall, yani manake ni unaweza ukaanguka. Kama ulikuwa katika masomo labda kileleni, unashangaa mtoto anaweza kuwa mpumbavu.
Kaanguka. Okay, alikuwa vizuri darasani, mambo yanaanza kuyumba.
Kwa vizuri amechange.
Paula huenda ndo yalimkuta katika shuleni kipindi hicho.
Alikuwa kileleni lakini akashuka.
Alikuwa akajikuta na shuka mpaka form 4 matokeo kaja ovyo. Umeona, kwa maana yake alikuwa kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo vilikuwa viendani na masuala ya shule, akajikuta sasa akaporomoka.
Akaanza kuporomoka. Lakini vile vile you fail.
Okay.
Unaanza kushindwa kila kitu.
Kushindwa.
Unajaribu hiki unashindwa.
Unashindwa.
Jaribu hiki unashindwa.
Sawa sawa.
Kumbe ni kwa sababu ya umri.
Okay.
Lakini vile vile anasema kwamba you realize things. Anasema muda huu ni muda pia wa kutambua vitu fulani fulani.
Vitu. Okay.
Vitu tofauti tofauti unaanza kuvielewa kwamba kumbe hiki kiko okay, kumbe hiki kiko hivi, okay, kumbe hiki ni okay.
Yeah, kwamba.
Kwa hiyo you realize, manake unavitambua.
Okay.
Lakini you hit reality.
Okay.
Unatambua ukweli.
Kweli.
Ukweli wa mambo. Lakini vile vile you lose yourself, mpaka mwenyewe unaanza kukosa control.
Unajipoteza mwenyewe kwamba nimepotea na mimi kaisee.
Unajipoteza mwenyewe. Anasema kwamba you become kwamba and you become stronger and those are the best years of your life too.
Okay.
Kwamba haya yote akishapita basi una become stronger, unakuwa imara kuendelea na mapambano.
Unakuwa strong. Imara. Okay.
Lakini anakuambia kwamba pia hizo ni miaka bora katika maisha yako pia.
Yako. Okay.
Ni muda wa kujifunza, ni muda wa kugundua makosa, ni muda wa kufanya fanyaje.
Kwenye hiyo miaka.
Ndio maana wanasema kwamba sasa na kuchagua maisha kwamba sasa mimi nipite njia gani, kwa sababu ukishapita hapo hivi ni muda sasa wa kuchapa maisha.
Kuchagua maisha kwamba mimi nipite njia ipi. Okay. Kweli. Sasa hapa nimeshamaliza yote haya, kinachofuata ni nini?
Ni vita, ni vita mwanangu.
Kwa hiyo umeshajifunza baadhi ya vitu, umeshaona kibaya kumbe ni hiki, kizuri ni hiki hapa, njia sahihi ni hii, njia ambayo sio sahihi sio hii.
Yeah. Ndio maana nakwambia sasa, ila umri ukipita shwari, uzee utakuja usumbue wewe.
Yep. Okay. Ukifanyaje?
Yaani umri huu aliotaja Paula kwako, ukipita huko shwari au zenu lazima uje utandike, unaanza kuwa mdangaji.
Usipofanya kitu chochote, yaani kila kitu kwa fresh, unabidi urudi kule kule. Wanakuambia uliruka step. Jitathmini. Mbona mzee una tabia za vijana hivi? Mji angalia kwa nyuma miaka yako, kumbe kule nyuma aliruka step.
Kumbe akufanya. Ndio maana unakutana na watu wanakuambia nishaga pombe, nishaga kunywa sana.
Shakunywa sana. Ni kitu gani ambacho sio kufanya mimi?
Ni umalayalaya nishafanya sana.
Fanya sana. Mimi nilikuwa mtu, mimi nilikuwa naruka mageti usiku. Mwizi hivi kudokodokoa sana.
Unafanya marudio.
Kwa kwetu sisi
Kwa maana yake unakuta yule haimsumbui.
haimsumbui kwa sababu asha kuyafanya.
Yeah.
Kwa kama usipofanya
Kwa ndio maana huyu hapa anasema kwamba you become stronger, kwamba unakuwa tena huna zile tamaa kwa sababu umeshafanya.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa imara, you become stronger and those are the best years of your life too, kwamba hizo ni miaka ambazo ni bora katika maisha yako, kwa sababu unapitia vipindi vingi tofauti tofauti, ujinga unakuwa ni mwingi na nini na nini, unajifunza vitu vingi na nini na vitu kama vile.
Kwa imara. Okay.
Katoto kadogo lakini kana madini.
Kana madini. Ka Paula ana miaka 18, 19.
Maanake sasa haka kako kwenye 19.
Kwenye 19 bado kana miaka kama minne ya kuvuruga.
Minne.
Kwa maana yake mkaache. Yaani na kusema hivyo kenyewe kanajua kwamba hivi sasa inabidi mjue kwamba bado ina miaka mingine huko mbele ya kula, ya kufanya vitu vya ovyo ovyo, mtachanganyikiwa.
Minne.
Kwa miaka minne bado ya moto. Kwa 16 pale 17, 18 kamefanya fanya vitu, lakini si ndio vinazidi kuwa, yani kama ni moto unazidi kukolea. Unazidi kuwa wa moto zaidi.
Katoto ka moto aka.
Kako vizuri bana. Sometimes
Anaivana lakini atakaweza.
ataweza tu.
Maelewano tu ya maelewano.
Hata masuala unajua bana, haya masuala ya mahusiano unaweza kuchukua, wanawake bana tofautiana. Unaweza kuchukua mwanamke ambaye ana miaka 17 akawa na akili kumzidi yule miaka 34. Yaani ile, yani maana yake nusu ya ile mara mbili yake. Yaani anakuwa na akili sana, anaweza kuwa anakushauri yule wa miaka 34 anakuambia anawaza tu masuala ya bata. Kwa nini tusiende tuende club? Kwa nini tusiende fanya? Lakini kale ka miaka 17 akamwambia, kwa nini hiyo pesa tuende kununua kitu fulani kuweka ndani pakapendeza? Unaona kwa nini kumbe huyu hapa ana akili kuliko yule mwenye miaka 34. Ni akili tu yani. Kwa hiyo unakuta akatoka na miaka 19 lakini kana akili nyingi sana, kana mshauri jamaa kwamba kwa nini Next Level usiweke picha za kina Bob Marley? Ndio zile picha unazoziona mle Next Level.
Kumbe mawazo ya nani?
Uone ndio ushauri wa Paula. Yeah, kwa maana yake kako watu wanaweza kudumu kwa mahusiano.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.